Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Nimeamua kuuliza swali hili kwa sababu ya msingi. Kwanza naomba nieleze, mimi ni mwalimu kitaaluma na mada hii ya shilingi na senti inafundishwa katika shule zetu za msingi. Na kwa kuwa inafundishwa katika shule zetu za msingi, zana ni sehemu muhimu sana katika ufundishaji kwa mwalimu na ujifunzaji kwa mwanafunzi. Na hii hupelekea kufanya somo lieleweke kwa ufasaha na kwa urahisi zaidi badala ya kutumia maneno mengi. Kuondoa kwa hizi senti, ninaamini kwamba mtoto huyu wa Kitanzania ambaye hajui hizi senti ni kumwekea wakati mgumu sana, na si kwa mwanafunzi tu bali hata kwa mwalimu. Je, hamuoni kwamba serikali haioni kwamba mtoto huyu ananyimwa haki yake ya msingi ya kuzijua hizi senti? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, mmesema kuondoa na kuweka sarafu zenye thamani kubwa kunaimarisha mfumuko wa bei, lakini naomba mtambue kwamba hakuna bilioni moja isiyoanzia na senti 5. Bilioni moja ni lazima ianzie na senti 5. Na hata bajeti zinapokuja tunaambiwa kwamba bajeti hii ni bilioni 1 na senti kadhaa. Sasa tunapoondoa tunaweka uhalisia gani wa senti yetu hii ambayo ni senti 5? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu kwa maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa kuteuliwa kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua fika kwamba mtoto huyu wa Kitanzania anatakiwa kufundishwa na ndiyo maana mada hizi zipo katika shule zetu. Lakini katika jibu langu la msingi namba B nimesema kwamba fedha hizi bado ni halali kwa matumizi halali ndani ya nchi yetu, na serikali kupitia Benki Kuu haijaziondoa fedha hizi sokoni, bado fedha hizi zipo na zinapohitajika, Mheshimiwa Naibu Spika, zinapatikana kwa matumizi husika.